Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Uteuzi huu kwa kweli nimeupokea kwa heshima kubwa sana. Tanzania kuna vijana wengi wamesoma, wana uwezo, lakini Mheshimiwa Rais akaniamini mimi na kuniteua. Kwa kweli nimeipokea kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa sana.
Umejiandaa vipi katika kuiongoza wilaya ya Namtumbo?
Asante. Kwanza kuhusu kujiandaa kuongoza, mimi ni kiongozi na nimeanza uongozi tangu mwaka 2002. Najua unaniona mdogo, nilianza nikiwa mdogo kweli. Kwa hiyo kuhusiana na uongozi wa wilaya ya Namtumbo, tunakwenda kuendeleza yale mazuri yaliyofanywa na kuanza kuibua na kutekeleza mipango mingine mingi zaidi mizuri kwa ajili ya wilaya ya Namtumbo.
Na unawaambia vipi wale ambao wanaona kwamba uteuzi huu wa Rais John Pombe Magufuli kwa baadhi ya viongozi sio sahihi?
Kwanza niwafahamishe tu watu kwamba urais ni taasisi. Urais sio Dr. John Pombe Magufuli, ni taasisi. Na uteuzi unapofanyika kunakuwa kumefanyika vitu vingi sana nyuma ya pazia. Kunafanyika vetting, watu wanavetiwa na taasisi mbalimbali. Sio yeye peke yake anaamka anaamua kumteua mtu, si sawa. Kwa hiyo ukiona yeyote yule ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, ujue amekidhi vigezo vya nafasi aliyoteuliwa. Upande wetu wanawake ni faraja sana, kwani tunazidi kuaminiwa. Na mimi niseme tu, mimi ni muumini wa nguvu kazi, ama mtu aonekane kile anachokifanya, asionekane wanamke wake ama wanaume wake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anapoteua, tunaona kwamba kateua mtu mzuri, mtu thabiti anayeweza kutumikia nafasi fulani. Hatuoni kwamba kateua mwanamke ama kateua mwanaume. Kwa hiyo nafasi zinavyoendelea kuongezeka inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais ana imani hasa na jinsia ya kike, lakini pia wale ambao wapo tayari kwenye uongozi wanafanya vizuri, ndio maana anazidi kuteua wengine.
Ulishawahi kutamani labda siku moja kuona Tanzania inaongozwa na rais mwanamke?
Natamani sana.
Wewe unaweza ukawa ni miongoni mwao kwa siku zijazo kutokana na heshima hii ambayo umepewa na Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania.
Kila kitu kinawezekana, ni muda tu, muda ndio unaongea, kila kitu kinawezekana na kila anayeweza. Huu ni wito kwa wanawake wote wa Tanzania na Wanaruvuma. Ukiamua kuwa kiongozi, kila kitu kinawezekana. Hakuna kitu kigumu, bali utakapomtegemea Mungu mambo hayawi marahisi, ila kila kitu kinakuwa kinawezekana. Kwa kila kitu kinawezekana, hakuna kitu kigumu, wala hakuna uchawi, wala hakuna mazingaumbwe. Kila kitu kinawezekana, ni kujituma na kujitoa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa heshima ulionipa. Sikuahidi tu kwamba sitakuangusha, bali ninasema I will make you proud, na hutajutia nafasi hii kuniteua.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.